Focus sana kwenye ajira za serikali. Tuko wengi Watanzania, tunakaribia milioni 62 kwa mujibu wa sensa ya 2022. Hatuna serikali inaweza kutuabsorb wote kwenye ajira, lakini mafunzo haya mnayoyapata ni sehemu ya kuwafundisheni ninyi ukakamavu, ujasiriamali, kujiamini, kuthubutu ili muweze kujiajiri. Labda tu niseme kidogo, na mimi ni product ya ajira binafsi. Wakati nimemaliza mafunzo yangu ya ualimu kulikuwa hakuna ajira kwa miaka 6. Kwa hiyo nikatafuta namna ya kujiajiri. Kwa hiyo nimetokea kwenye sekta binafsi kuja kwenye ukuu wa wilaya. Na nimezaliwa kwenye familia ya kawaida sana ya Kiafrika, ya kawaida sana vijijini. Kwa hiyo niwatie shime, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Wanasema as far as your dream is concerned, the facts do not count. Haijalishi background yako kijana, haijalishi umetokea wapi, kinachojalisha ni mitizamo ulio nayo. Tukibadili mtazamo wetu ya kwamba unaweza ukaajiri wewe badala ya wewe kuajiriwa, na inawezekana, tutakwenda mbali sana na tutajisaidia wenyewe, lakini tutalisaidia taifa letu pia. Mara nyingi wa vijana wanapoambiwa wajiajiri, wale wanaosema hivi wanabezwa, wakati mwingine wanapewa maneno magumu kwamba mbona wewe umeajiriwa unataka wengine wakajiajiri. Sasa tusemeje? Tusemeje? Tusiseme? Tunasema kwa sababu uwezekano upo. Ndio maana nimesema mimi nimetokea kwenye sekta binafsi, ndio Mheshimiwa Rais akaniona akanipa nafasi nilionayo. Kwa hiyo Rais ame blend katika teuzi zake, amechukua kila sekta ili hata wale tuliotoka kwenye kujiajiri na tumeajiri tuje tuseme na vijana, kuwe na mifano hai inayotembea kwamba times tulikuwa kama nyinyi, lakini leo tuko hapa tulipo. Nadhani ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais. Inawezekana mtu mwingine mkubwa wa serikali akizungumza huko inaonekana haeleweki. Anasema hivi kwa sababu yeye ameajiriwa, au kwa sababu sasa tunachelewa sana kwenye kulalamika kama Watanzania. Malalamiko na manunguniko yanatuchukulia nafasi kubwa ambayo huenda tungekuwa mbali zaidi ikiwa tumeweka mambo haya katika vitendo ili tuweze kutoka mahali tulipo. Kwa hiyo ninategemea vijana hawa kwa kauli nzuri na elimu nzuri mliopewa na mwakilishi wa mkuu wa majeshi, basi mnakwenda kuangalia namna ya kujiajiri. Ajiri hakuanzi na mtaji mkubwa, kunaanza na fikra kutoka kichwani kwako. Hata ukipewa milioni 10, kama hauna plan, kama hauna vision, kama hauna kitu ulichopanga kukifanya, then it is just a waste of time na pesa hiyo pia itapotea. Mimi niwaombe sana vijana wangu, niwatie shime, impossible is nothing under the sun. Kisichowezekana hakipo chini ya jua as far as your dream is concerned. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza, na mwisho niwatakie kila laheri wahitimu wetu katika safari yenu mpya ya mafunzo ndani ya JKT kwa kipindi cha pili kilichobaki ambacho mtakianza baada ya kuhitimu mafunzo yenu ya awali ya kijeshi leo hii. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka rasmi kwamba leo hii tarehe 10 Machi 2023 mafunzo ya awali ya kijeshi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa Operesheni Jenerali Venance Mabeyo yaliyokuwa yakiendeshwa katika kikosi cha 845 kikosi cha jeshi yamefungwa rasmi leo.
Vijana wengi sasa hivi tukijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa tunakuwa na mawazo ya kuajiriwa. Fikirieni mko wangapi? Nafasi zinazotoka ziko ngapi? Sasa basi, mnakokwenda kujifunza stadi za kazi, hakikisheni pale utakapowekwa, kama ni kwenye ufugaji wa ng'ombe, basi uwe mdadisi wa kujifunza zaidi, ili kama utakosa nafasi ya kuajiriwa, elimu hiyo uitumie. Ukienda kwenye stadi za kazi na una wazo la kuajiriwa, Hautafanya vizuri kwa sababu hutaelewa unachofundishwa. Mawazo yako yote yameconcentrate kwenye kuajiriwa. Lakini kumbe kama ungejifunza hiyo hali, wewe mwenyewe ungekuja kuiovercome katika maisha yako ya baadaye endapo hutaweza kupata ajira. Na hata ukipata ajira, kuna hasara gani au dhambi gani? Ukayaelewa mafunzo ambayo unaenda kujifunza sasa, na ukipata ajira iwe njia yako ya pili ya kuingiza kipato badala ya mshahara. Hayo yote yawekeni kichwani, mkayafanyie kazi. Na ningewashauri kwa mafunzo mnayokwenda, wazo la kuajiriwa liwe la pili. Kitu cha kwanza ukajifunze, uelewe stadi za kazi, ili kama utakosa kuajiriwa, basi hiyo ikusaidie wewe kujiajiri mwenyewe.
Tutayatumia mafunzo yetu vizuri tukiwa uraiani ili kulijenga taifa na pia kujenga uchumi wa taifa kwa kuzingatia yale ambayo tumefundishwa ikiwemo uaminifu, utii, uhodari pamoja na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo zitatusaidia sisi vijana katika kuendesha maisha yetu ya sasa na baadaye bila kuwaza kuhusu kuajiliwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.